Magarini, jimbo la Kilifi, wanalalamikia kutohusishwa katika mpango mzima wa kugawanya mara mbili kaunti hiyo ndogo kwa lengo la kuleta huduma karibu na wananchi. Wakizungumza katika mkutano uliowaleta pamoja wakazi hao na baadhi ya viongozi wa eneo hilo, wameitaka serikali kufanya upya shughuli za kushirikisha umma ili kuwapa wakazi nafasi bora kuwasilisha mapendekezo yao. Baadhi ya mapendekezo yakiwa ni pamoja na kuathiriwa kwa huduma muhimu ambako huenda kutawasababishia wakazi kwenda kwa muda mrefu ili kuzipata.
Yale mapendekezo yalikuwa ya watu kidogo, na sisi wananchi wengi hatukuhusishwa, na baadhi ya ile mipaka ambayo kwamba iliundwa ni mipaka ambayo kwamba tumekuja gundua kwamba itakuwa yenye kutuumiza sisi. Lengo letu ama tulitarajia kwamba labda ile mipaka ingewekwa na iwe ni yenye kuleta huduma kwa wananchi karibu zaidi, lakini la kushangaza ni kwamba ile mbinu ambayo kwamba imetumika ni mbinu ya kutuumiza, wakizingatia rasilimali ambazo kwamba zipo.
Mipaka ile ambayo imependekezwa itatatiza utendakazi na upeanaji huduma kwa wananchi. Itakuwa ni vigumu sana mwananchi aweze kupata huduma bora, maana bado itaweza kuleta umbali mwananchi aweze kuaccess hizo ofisi na kupata huduma.
Kulingana na venye ambavyo iko, ni kweli kabisa ya kwamba ile division ya Magarini iweze kukuzwa na pia division ile ya Marafa iweze kukuzwa kuwa sub counties, na hii ndio italeta ukaribu wa mwananchi katika ile huduma ambayo anahitaji.
Mtu wa Chakama kwa sababu yuko Magarini North ataacha huduma pale Marafa karibu, apande gari akuje wapi? Gongoni. That is unfair. Tukisema kwamba tunaleta huduma katika kwa mwanajamii, basi niwe huduma ya ukweli na inayoonekana.
Nao wakazi wa